Embu County, and youth have been urged to venture into agribusiness as a sure way of ending unemployment in the country. University of Embu Principal Daniel Mugendi has called upon the youth to join farming and as one of the options to live. Mugendi says that farming is the most competent business in the country, and youth should engage themselves in this business and consider farming as a major business. While speaking during an agricultural exhibition that was planned by Manyatta constituency small-scale farmers at Kariru grounds, Mugendi said that the university is doing all the best to ensure that it has sensitized the youths to see the importance of farming as far as white collar jobs, I beg your pardon, are very scarce. Jamlek Mwangi, a small-scale dairy farmer, is one of the success stories in the area. He rears 4 milking cows, which have been his main source of living. He says that he does not see any need for employment because the amount of money he gets from the 4 cows is sufficient for him and his family for development. He has challenged the young men and women that are still looking for employment if offices to try cattle farming.
Wakishatumia wakitupa hiyo kitu wanaita waste, ndio mimi nakusanya, halafu nasiweka zote pamoja. Sasa vile mimi nafanya, naokota yani hii mabaki ya makaa, natengeneza makaa naye nikichanganya na makaratasi ambayo ni ya magazeti hivi ama ya makatonzi hivi, nikiwa nimeponda ponda, ili nijitafutie yani riziki, na kitu ingine niwe ni mazingira yangu nataka iwe ni safi.
Kwa hivyo mimi kazi ya ufugaji mimi naona imeniinua, na ningeomba watu wengi wale ambao maybe unaweza ona hujaajiriwa, lakini hii kazi ya ufugaji iko sawa sawa.
Tuna encourage vijana wachukue ukulima kama biashara, ile tunaita kilimo biashara, ndiposa watichukue tu ukulima kama ukulima wa kawaida. Kama vile sisi wakati tulikuwa tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wanalima, lakini walikuwa wanalima ile kilimo ya kufanya sisi tuweze kuwa na chakula ya kula basi. Lakini siku hizi vijana tunataka kuwahimiza ya kwamba kilimo inaweza kuwa biashara.
Well, from there, let's now transition over to Laikipia County, where the governor is making an address.